Tarehe 19 mnakwenda kucheza dhidi ya Simba. Hakuna zawadi nyingine kwenye mchezo huu zaidi ya pointi 3. Yaani msiingie kwenye mihemko, sababu mara nyingi pressure kama hizi za nje ndio zinafanya wachezaji wanacheza nje au zaidi ya wanachojiandaa nacho kwa ajili ya kutaka kuprove. Hakuna kombe la dunia pale, hakuna kombe pale kubwa. Ni mechi ya pointi 3 ndio furaha kubwa ya mashabiki. Hata mcheze vipi vizuri vipi, mpige visigino, mpige watu kanzu matobo, kama hamtapata alama 3 mashabiki hawata enjoy. Kwa hiyo tunawaambia wachezaji wetu, mlivyojiandaa na focus ile ile kwenye mechi ya ligi ya KMC, tunataka focus ile ile kwenye kutafuta pointi 3. Tucheze mechi yetu vizuri with no pressure, kwa sababu awadi ni pointi 3. Tukifunga point 3 kwa goli moja tunasema sawa, alhamdulillah. Tukafunga point, tukapata goli 2 kwa point 3 ni sawa. Yaani hakuna pressure yoyote kwamba mchezo huu sasa ni mchezo wa fainali unaoamua ubingwa. Ni mchezo wenye awadi ya pointi 3. Na ndio maana Yanga tumewaambia kwenye mentality hiyo, hatuendi na ile over excitement kwamba bwana dabi, hapana. Tunakwenda tukijua ni mchezo wenye pointi 3. Wanaweza kupishana ugumu hawa wapinzani, lakini kwetu Yanga focus iko pale pale. Tunakwenda kutafuta alama 3. End of the story. Team bado endelea na mazoezi, na kama mnavyoona leo hapa Gymkhana tulikuwa na session ya gym na jioni tutakuwa na session nyingine ya kwenye pitch. Sisi Young Africans ni miongoni mwa timu ambayo wachezaji wake wengi wameitwa kwenye timu za taifa, timu mbalimbali za taifa barani Africa. Kwa hiyo wao waliobakia wanaendelea na session zao, na tunaamini wale ambao wamebakia watamfanya maandalizi mazuri, na wale ambao wapo kwenye timu za taifa, sisi kama wanachama na mashabiki wa Young Africans, cha kwanza ni kuwaombea dua wachezaji wetu wasipate majeraha yoyote kwenye kambi ya timu ya taifa. Hakuna kitu kinakata moto kweli kweli kama mchezaji ambaye anatoka mzima kwenye club anakwenda majukumu ya timu ya taifa anakwenda kupata injury. Ni kitu ambacho huwa kinakata moto kweli kweli, lakini kwa sababu hawa wachezaji wanatakiwa watumikie mataifa yao na pengine kwenye mataifa wapo mataifa yetu, hatuna cha kufanya zaidi ya kuombea dua wafanye vizuri na wa Mungu waepushe na majeraha, warudi wakiwa salama, waje waungane na wenzao, waendelee kuipambania klabu yetu. Hilo ndiyo neno langu la kwanza kwa mashabiki na ndiyo neno muhimu. Sasa hivi ni kipindi cha kuwaombea sana dua wachezaji wetu, Mungu awaepushe na majeraha kwenye majukumu yao ya timu ya taifa, warudi, dua ziendelee, tukatane pamoja, tutengeneze timu kwa ajili ya kupambania Young Africa.